Watanzania wamekuwa watu muhimu sana na wametumia social media na WhatsApp kutufanya serikali kupata taarifa ya awali mapema sana huko huko vijijini, na sisi tunashukuru sana, na hii ndio tunaona umuhimu wa matumizi ya teknolojia. Nzige hawa walikuwa wamekaa kwenye eneo lenye ujumla wa ukubwa wa hekta 400 karibu na 30. Bado wataalamu wetu na timu yetu ya kufanya ufuatiliaji wataendelea kuwepo katika maeneo haya, na mimi amenielekeza Mheshimiwa Waziri nitaendelea kuwepo katika mkoa huu wa Arusha kwa kipindi hiki ambacho kwa maana ya wilaya ya Longido na wilaya ya Simanjiro kwa ajili ya kuendelea kufanya follow up na kufanya observation ya jambo hili. Kama wizara tunafanya jitihada zote kuhakikishia Watanzania kwamba tutapambana kuhakikisha nzige hawa hawatoki maeneo haya. Na tumefanya training ya watu wetu kwa muda mrefu toka mwaka jana kwa kushirikiana na FAO. Tumewafanyia training wataalamu wetu kwa ajili ya kupambana na nzige baada ya kusikia wenzetu wa nchi za jirani wamekuwa attacked na nzige.
Kiuatilifu hiki kinachukua takriban masaa 24 mpaka 48 na pengine mpaka 72 kuweza kuona kwamba nzige wote wamekufa. Kwa hiyo wale waliobaki tunaendelea kufuatilia kama wataweza kutembea kidogo wakaondoka kwenye eneo hili ambalo tumenyunyiza, tuweze kujua kwamba wako mahali gani, na tutaendelea kuwafuatilia mpaka tutakapohakikisha kwamba nzige wote wameangamizwa na hawatahama kwenda kwenye maeneo mengine. Nzige hao bado walikuwa ni wachanga, walikuwa bado hawajakomaa, ni wachache tumeona ambao wamekomaa, na kwa hiyo ile hatari au hofu ya kwamba watakuwa wameacha mazalia mengi sio kubwa sana. Maeneo haya hayafai kuingiza mifugo kwa siku zisizopungua 4 mpaka siku 7. Kwa hiyo wajihadhari, watoto wasipite huku, mifugo isiingie humu, maeneo haya yabaki hivyo hivyo mpaka baada ya siku 7 mifugo inaweza ikaanza kuingia.
Toa maelekezo kwamba shule zote ziendelee za maeneo haya ziendelee kufungwa kwa siku 5 kama tulivyoelekeza, na watoto majumbani pamoja na watu wazima wasifike katika haya maeneo ambayo tumenyunyiza dawa. Na wafugaji wote, bahati nzuri tumeshaweka mfumo mzuri kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na vijiji na wenye viti. Tumeweka matangazo sehemu zote, na sehemu ambazo hazifiki na gari tumeenda kwa bodaboda, na tumekwenda boma kwa boma kutoa taarifa na kutoa elimu kwamba maeneo yote haya ambayo tumenyunyiza dawa basi malisho yasifanyike, mifugo isiletwe, lakini pia watoto wasiruhusiwe majumbani kutembea tembea katika maeneo haya. Na wakuu wa shule nimewaelekeza kwamba shule zote zimebaki zimefungwa kwa kipindi hiki ambacho tumenyunyiza dawa, kwa sababu tuna kazi ya kuua nzige, lakini hatutaki baada ya kuua nzige tena kuwe na maafa mengine ya binadamu na mifugo yetu. Kwa hizo ndio salamu nazotoa, na nazidi kusisitiza kwamba maelekezo hayo yafuatwe, na tutaendelea kutoa matangazo ya aina mbalimbali, na niwaombe waandishi wa habari muendelee kutoa matangazo haya, kwa sababu baada sasa ya kuweka dawa hatutaki tupate maafa mengine.